Kwamba ni mwezi mtukufu. Pia nawasalimia mahali mlipo, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri hata mnapokuwa katika huu mwezi mtukufu. Mungu awaonyeshe na awaelekeze njia yake. Mwalimu wangu,
Naam, naam, naam.
leo mada yetu tunaangalia, je, Yesu ni Mungu?
Ndio. Ehe.
Maana kuna madai yamekuwa yakizuka na mambo haya yameendeshwa na ndugu zetu wa upande wa dini ya pili, yani Waislamu, kisema kwamba Wakristo wana madai kwamba eti Yesu ni Mungu, lakini tunawachowaambia ni kwamba sio Wakristo kwamba wanadai.
Naam.
Yaani hivi leo tunataka tuonyeshe uthibitisho, vitabu vinasemaje tunaposema kwamba Yesu ni Mungu.
Naam.
Hasa mwalimu, katika madai ambayo huwa yanatolewa kwamba eti Yesu si Mungu ni haya: moja, Luka 1, Luka 21.
Nipo mwalimu wangu. Ehe. Naam. 1 Luka. Samahani kidogo.
Naangalia tu ili tuweze kuweka bayana huu uungu wa Yesu. Kwa hivyo ndio maana tunasema kwamba kuna maneno ambayo mara nyingi yanatolewa ndani ya Biblia na yanaposomwa ikawa lengo lake ni kuonyesha kwamba huyu Yesu si Mungu.
Naam. Mwalimu, naomba msamaha kidogo.
Safi kabisa mwalimu wangu, hata bila msamaha usina wasiwasi.
Nilikuwa na nasemaje mwalimu wangu hiyo?
Sasa kitabu cha kwanza ambacho mara nyingi kinasomwa ni Luka 1:21.
Ndio.
Hii huwa inasomwa kuonyesha kwamba Yesu sio Mungu. Sasa nasoma hizo aya ambazo zinatumiwa kuonyesha kwamba Yesu si Mungu, halafu nifundishe umma kwa nini tunasema Yesu ni Mungu.
Yaani Yesu hana sifa yoyote ya uungu
Wanadai namna hiyo.
kabisa.
1:21 kitabu cha Luka.
1:21 Luka.
Ndio.
Na wale watu waliokuwa 1:21, 2:21 mwalimu wangu.
Nenda 2:21. Ndio.
Wacha nikimbie huko.
Sawa.
Kisha zilipotimia siku
Kisha zilipotimia siku za kutakasika kama ilivyo torati ya Musa,
za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu
walikwenda naye hata Yerusalemu.
wamweke kwa Bwana kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kila mtoto mwanaume, ndiyo, ndiyo, sawa,
Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili.
ndiyo, ndiyo, sawa, ndiyo, ndiyo.
Na tazama pale Yerusalemu na kusema 1:21.
Ehe, hebu nenda 1:21. Yani akatahiriwa, ndiyo,
Inasema mwalimu wangu,
zilipotimu siku 8,
hii hapa naipata sasa hivi.
ndiyo,
Inasema mwalimu, mbili ngapi ile?
21 naona Luka hapo hapo 2:21
2:20.
ama 28. Hebu angalia 28.
Hapa unajua mara nyingine hivyo aya zinaruka tu, lakini hivyo ndo aya zinavyoruka.
Ni kweli hapo hapo kwenye Luka tu.
Ni hapa tu.
Huwa kuna dai linawekwa linasema kwamba Yesu katairiwa. Kwa hivyo kama alitairiwa hata zilipotimu siku 8, hiyo hiyo 2:21.
2:21.
2:21 Luka.
Hata zilipotimia siku 8 za kutahiriwa,
Ndiyo. Hasa zilipotimia siku 8 za kutairiwa, ndiyo.
za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu.
Sasa tulia mwalimu.
Nipetulie.
Hasa hapa huwa inasomwa hii aya.
Na.
Inasemwa, je, inakuwaje Yesu Mungu tena katairiwa? Unaona? Yaani kwa kigezo hicho wanasema kwamba Yesu hawezi kuwa Mungu kwa sababu katairiwa. Lakini mwalimu wangu, nikawa najaribu kujiuliza na ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anisaidie niweze kujibu hoja hii.
Na. Na.
Je, kwa sababu Yesu alitairiwa hawezi akawa Mungu kwa kigezo hicho? Lakini mwalimu, yaani kwa ufupi tu ni kwamba tohara tumeelekezwa na Mwenyezi Mungu.
Nipo. Ndio.
Yaani hivi Mwenyezi Mungu ndiye katuambia kwamba tutahiri. Sawa? Sasa nikawa pia naangalia maandiko, chukua hiyo Qur'an Al-Fasri hiyo hapo chini, Al-Farsi chapa ya 8.
Chapa ya 8.
Yaani tunavunja hii hoja Ya kwamba eti Yesu si Mungu sababu katahiriwa. Hasa hiyo haiwezi kuwa hoja kwamba Yesu alitahiriwa ndio maana hawezi kuwa Mungu. Sikiliza Qur'ani inasemaje, 33 37, nipigie maelezo yake moja kwa moja.
Alifari 33 na
Ndiyo, 33 37 maelezo.
33 37.
Safi,
Nakaribia pale mwalimu wangu 33.
twende.